Kwa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya mitihani ambayo anayo. Tuna mitihani mingi katika dunia, tuna maradhi, tuna uchawi, tuna hasadi, tuna nuksi, tuna mikosi, lakini mitihani ile unapoipata mwanadamu basi anakuwa anatamani nafsi yake kuweza kuwa na taharuki, anakuwa moyo unakwenda haraka zaidi, na wengine hufika mbele zaidi wakenda hata kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ambao wakasema sisi shakarna bi rabbina, tunamshukuru Allah, wasabarna, na tunasubiri, lakini vile vile tutafanya kanzu min kunuzi min alquran, tutaweka kama kinga, au tutaisoma Qur'ani au tutaangalia Qur'ani inatuambia nini, ili tupate mwongozo uliokuwa bora na mwongozo uliokuwa sahihi ambao ametuachia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo katika maudhui yetu ya leo ningependa kuzungumza mambo tisa ambayo mambo tisa haya anakuwa anayo yule mbaya adui wako wa kichawi au adui wa kijini. Kwa hiyo wewe mambo tisa haya uyafanye ili kujikinga juu ya mtihani wa jini alilolituma lije kwako kukuletea madhara. Mambo tisa kama ni kinga kwako. Mada ni mambo tisa kama ni kinga kwako, ambayo yatazidi mengine inshallah, kama labda unajua mengine sawa, lakini mimi nakwambia mambo tisa ambayo nimepekua katika vitabu mbalimbali. Basi mambo tisa ambayo utajikinga juu ya shetani aliyetumwa kwako katika matatizo mbalimbali, aidha ya kukuletea maradhi au ya kukuletea uchawi au ya kukuharibia maisha au ya kukutesa wewe na familia yako au ya kukutesa wewe na kizazi chako. Kwa hiyo kuna mambo tisa ambayo hebu uyatizame na uyasikilize, alafu uweze kujiwekea kinga. Alafu mambo tisa haya unaweza kusema shekhe, mimi nimeona, lakini mambo ni mengi na vitu vingi, naomba shekhe, katika familia yetu tunasumbuliwa na mambo hayo, basi ningeomba utufanyie dua. Au shekhe, nimeona lakini inshallah mimi nafasi yangu ni ndogo, na kuomba shekhe, kwa vile umesaidia watu wengi, na mimi naomba basi nifanyie hilo ambalo umelifanya au hilo ambalo unasema litafanyika, ili niondokane na mtihani ambao nao katika mitihani mbalimbali ambayo nimekuwa nayo katika maisha. Tunajua kwamba mchawi hariziki wala hapendi kukuona wewe unaishi katika dunia hii aliyakuwa una furaha. Hapendi kuona una furaha. Tunajua mtu mbaya ambaye